Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Tunapenda kuwasalimia wapenzi watazamaji na wanaotufuatilia katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho Mungu amekiamuru. Kipindi kinaitwa Saa ya Kuwakimbiza Waliokutia Hofu kwenye Maisha Yako katika Madhabahu ya Washindi.
Amen.
Ni kipindi cha kuwakimbiza waliokutia hofu, waliokutia hofu kwenye maisha yako kupitia madhabahu ya washindi. Endelea kutufuatilia, utakuwa mbali na wanaokutia hofu.
Amina.
Badala ya kukimbiza wao, wewe utawakimbiza. Tunaendelea na somo ambalo tulilokuwa nalo jana tarehe 14 na leo ikiwa ni tarehe 15, Ijumaa ya leo ya mwezi wa tano katika madhabahu ni mwezi wa kuwezekana. Kipindi hiki kimeinua wengi. Kipindi hiki kimeleta ishara na maajabu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutenda katika madhabahu.
Amina.
Kipindi hiki ni muhimu sana. Ni saa ya kuwakimbiza waliokutia hofu kwenye maisha yako.
Amina.
Yatosha wewe kukimbia. Yatosha wewe kuomboleza kwa sababu una watesi.
Yes.
Sasa ni mwezi wa kuhukumu, ni mwezi wa kukimbiza. Endelea kufuatilia hiki kipindi na Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Endelea kuwa nasi katika majira haya kinachoruka kuanzia saa 2 na kuendelea. Wakati tunaandaa, tutaanza live ya ibada ya moja kwa moja muda si mwingi. Bado tunaweka mambo vizuri, tunaweka mitambo yetu iwe mizuri, tutengeneze picha zetu vizuri, itakaa sawa. Endelea kukifuatia hiki kipindi, iwe kwako kwa ajili ya kukimbiza huyo anayekutesa mganga wa kienyeji, iwe kwako kwa ajili ya kumkimbiza huyo anayekutesa ambaye ni madeni. Watu wengi leo tunasumbuliwa na roho za madeni. Hiyo ni nguvu. Hiyo ni nguvu inayokufanya ukose confidence. Yaani ni kuwa unaonekana kama mtu usiyekuwa na haki katika nchi yako. Moyo wako unakaa unalipuka, pressure zinapanda zenyewe kila unapofikiri. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki, hiyo roho itakuwa mbali nawe. Badala ya kushindwa utaishinda.
Amen.
Inuka uangaze, inuka uwakimbize.
Amen.
Sawasawa na Isaya 60 mstari wa kwanza.
Amen.
Inuka uangaze, inuka uwakimbize.
Amen.
Kimbiza waonezi, kimbiza madhabahu za giza, kimbiza chuma ulete, kimbiza kila akutiaye hofu.
Yes.
Mungu akubariki, Mungu akuangazie nuru za uso wa mbingu. Jana tulikuwa na somo linaloitwa bima na leo tutaendelea nalo tena pale ambapo tulipo. Mungu wa mbinguni akubariki katika dakika hizi 10 kwa ajili ya kujifunza somo hili. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki, saa ya kukimbiza watesi. Wewe Mungu mwenye nguvu, wewe Bwana majeshi, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Tunakushukuru kwa kipindi hiki kinachoendelea cha kukimbiza wanaotuletea hofu. Baba, onekana ukitenda mambo makubwa. Bariki mtumishi wako anaposimama na kuendelea na somo la bima. Baba, tenda mambo makubwa, fungua malango yetu, fungua malango ya baba huyo, yafanyike kuwa na afya na amani kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba, tunaamini. Amen. Tuna dakika zetu hapa tunazokimbia nazo, dakika 10 zitajenga mambo makubwa katika maisha yako.
Amen. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Amen. Shalom, shalom.
Shalom.
Nikukaribishe tena tunapoenda katika mwendelezo wa somo letu.
Yes.
Tulilojifunza siku ya jana.
Yes.
Somo nilisema linaitwa bima kuu ya maisha ya mtu ni kumtumikia Mungu.
Yes. Yes.
Ili uweze kuwa na bima ya maisha ni kumtumikia Mungu.
Yes.
Watu wengi tunazo bima, lakini bima hii ni ya pekee na ni ya tofauti.
Yes.
Hii bima ni ya milele.
Amina.
Hii bima haihitaji pesa yoyote. Hii ni wewe tu utakapoamini kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Ukakubali kutumika mbele zake, ndipo utakapoipokea hii bima ya maisha.
Yes.
Karibu katika siku ya leo tena katika mwendelezo wa somo letu.
Amen.
Tufungue wewe unayenitazama kitabu cha Danieli 6 na ule mstari wa 16.
Danieli 6 na ule mstari wa
16.
16.
Amen.
Amina.
Amen.
Nitasoma kwa msaada wa kimungu. 6:10.
Au tuanze na hiyo Ayubu kabla ya Danieli, tutasonga mbele. Tuanze na Ayubu kwanza 42 mstari wa 10.
Tunaanza na Ayubu, tutamalizia Ayubu 40 na ngapi?
42 na ule mstari wa 10.
Na ule mstari wa 10. Ayubu 42 na mstari wa 10.
Ndio.
Okay, tunakimbizana. 42 Ayubu inapatikana hapa. Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Anasema,
ndio.
Hapana aliye mkali hata akathubutu kumwamsha. Basi ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi?
Endelea na wa 11.
Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Ndiyo. Amen.
Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumeona hapa neno la Mungu linatuambia basi ni nani awezaye kusimama mbele ya Mungu?
Yes.
Ni nani aliye mkali wa kuweza kusimama mbele ya Mungu au kusubutu kufanya mabaya mbele zake?
Yes.
Maana yeye ndiye mwenye uweza wote.
Yes.
Hakuna mwanadamu awezaye kujipigania mwenyewe katika shughuli zake, katika afya yake.
kabisa
Lakini yupo Mungu anayeweza yote hayo.
Amen.
Yeye ni Mungu wa zote. Anasema vitu vyote vilivyopo hapa duniani viko chini yake. Ndio maana nikakwambia somo letu ni bima. Bima ya maisha ya mtu ni katika kumtumikia Mungu.
Yes.
Mungu mwenyewe anatuambia kwamba ni nani aliyetangulia kunipa nami nimlipe.
Yes.
Ni nani aliyetangulia kunitumikia nisiweze kumlipa haki zake?
Yes.
Ni nani aliyetangulia kuniangalia mimi Mungu nisiweze kufanya jambo kwa ajili yake?
Yes.
Ni Mungu peke yake.
Amen.
Anasema hakuna aliye mkali anayeweza kusimama mbele za Mungu bali ni yeye peke yake aliye wa milele.
kabisa, Yes.
Yeye ni Mungu wa milele, ni Elolama anasema.
Yes.
Mungu wa milele.
Amen.
Wala umilele wake hauna mwisho.
Yes.
Hivyo tunahitaji tutumike mbele za Mungu ili tuweze kuipokea bima ya maisha ambayo ni ya milele.
Yes.
Ambayo hapana mtu awezaye kukupa hiyo bima.
Yes.
Bali ni Mungu peke yake anayesema vitu vyote vya hapa duniani viko chini yake. Wewe unahitaji fedha, iko chini ya Mungu.
Yes.
Ukiitaka unahitaji kumwamini Mungu ili akupe hiyo bima, akuwezeshe kuzipata hizo fedha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale wote walioweka juhudi katika kumtumikia Mungu
Yes.
hawakuaibika. Mungu hakuwaaibisha.
Yes.
Ayubu hakuaibika kwa sababu alikuwa akimtumikia Mungu.
Pamoja na kupata adha zote alizokutana nazo, lakini hakuaibika. Mungu alikuja kumrejeshea maradufu kwa sababu alikuwa na nguvu ya kutumika mbele za Mungu. Ndiyo maana Mungu akampa bima ya maisha. Vile vitu vyote ambavyo vilipotea alikuja kurejeshewa maradufu kwa sababu ya ile juhudi ya kumtumikia Mungu. Unapokuwa mtumishi mwaminifu mbele za Mungu, anakuokoa, anakutoa katika shida, anakutoa kwenye magonjwa, anakutoa kwenye tabu za kila namna.
Yes.
Maana yeye ndiye mwenye bima. Hakuna mwingine awezaye kutupa bima hii ya maisha ila ni Mungu peke yake, ambaye anasema vitu vyote viko chini yake. Katika Danieli 6 mstari wa 16 tunamwona hapa mtumishi Danieli aliokolewa katika tundu la simba. Wakati wale simba wana njaa kali, alipowekwa mtumishi wa Mungu Danieli, simba walifunga vinywa vyao kwa sababu alikuwa na bima ya maisha ambayo alikuwa akitumika mbele za Mungu kwa uaminifu.
Yes.
Ndiyo maana akawa amekombolewa.
Yes.
Hadi mfalme naye alijua kwamba Daudi ni mwaminifu mbele za Mungu. Ndiyo maana akamwambia ya kuwa Daudi, Mungu naye mtumikia atakuokoa na hao simba, kwa sababu ya ule uaminifu mbele za Mungu na juhudi katika kumtumikia Mungu.
Amen.
Hivyo tunahitaji tutumike kwa bidii. Tunapokuwa watumishi, tutumike kwa bidii ili tuweze kuipokea hiyo bima ya maisha, ili tunapokutwa na dhoruba ya aina yoyote ile tupate kukombolewa katika hiyo taabu.
Yes.
Mungu awaangazie nuru za neema. Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwahifadhi na kuwalinda katika usiku wa leo. Amen. Karibu mtumishi wa
Mungu awabariki. Tuko live. Maana ya live ndio unaweza ukaona hii ni hali nzuri tu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini somo letu litaendelea. Lakini usitoke hewani, bado tunataka tuje tuzungumze vitu vingine. Kuna historia katika nyumba ya washindi, kuna vitu vilivyotendeka vingi. Tunamshukuru Mungu, hiki kipindi kitaendelea na somo hili litaendelea. Bima ya maisha inapokosa kwa mtu, anaanza kukimbia hovyo hovyo. Ndio maana mtu mwenye duka lake aliyokatia bima, hata akiona ajali ya moto haogopi.
Yes.
Kwa sababu ana uhakika kwamba leo yanateketea, yamkini hata kulikuwa na bidhaa zisizoenda. Kwa hiyo inakuwa kama ni njia yake ya kuponea hapo. Ndivyo hata katika maisha ya mtu, unapokuwa na bima ya kimungu, kuna vitu vinateketea, vinaenda, ndivyo unakuja kitu kipya.
Yes.
Haijalishi.
Amen.
Bima ni kitu muhimu.
Amen.
Kiona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka nguvu kuhusiana na bima, ni kitu muhimu.
Amen.
Hata mambo ya kiroho bila bima ni kazi bure.
Amen.
Anasema nyumba isipolindwa na Mungu, wakeshao wakesha nini?
Bure.
Bure. Maana yake hawana bima.
Bima.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina Baba.
Mungu akuangazie nuru za mbingu.
Amen.
Na somo hili litaendelea.
Amina.
Hatutakwama.
Amen.
Sisi ndivyo hivyo Mungu ametuita kwa namna hii.
Amina.
Katika hali, katika njia ya nini?
Ya ushamba.
Ya ushamba. Hivyo ndivyo Mungu ametuita, lakini Mungu anatenda mambo makubwa.
Amen.
Kupitia madhabahu ya washindi, Mungu anatenda mambo makubwa.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Apostle Yohana Fortunatus.
Amina.
Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Niko na mama naye anaweza atambulishe.
Kwa majina naitwa Mama Apostle Lydia. Niko katika madhabahu ya washindi. Mungu aliyeipa kibali na neema ya kuweza kusimama katika mji wa Kaduda katika jimbo jipya la Katoro mkoani Geita.
Mm-hmm.
Hivyo wewe unayetusikiliza, unayetutazama, tunakukaribisha. Karibu katika mji wa walio hai, na wewe uweze kuwa hai kwa ajili ya kuwakimbiza wale wote wakutiao hofu.
Amen.
Shalom, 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 shalom.
Amen.
Amen.